Ya, haleluya, mtu wa Mungu. Ningependa ifahamike kwamba sio kila palipo na msalaba ni kanisa. Hata makaburini huwekwa misalaba. Nataka ifahamike kwamba Yesu aliwahi kusema, mbele yangu wamenitangulia wevi na wanyang'anyi. Mara nyingi wanafiki na vipandikizi huwa vimberembere na hutaka wajulikane kwamba ni kanisa, lakini kanisa haliko hivyo. Kanisa kweli imeandikwa tuzitii mamlaka zilizowekwa, lakini katika hiyo Warumi 13 imeandikwa tuzitii mamlaka katika mema, tuzitii mamlaka zinapotuwazia mema, zinapotusimamia kwa ajili ya mema, si kwa mabaya. Bila shaka akina Petro katika kitabu cha Matendo ya Mitume wahi kuona mamlaka zimewaendea zikawambia, hatutaki muongee habari za huyu Mungu wenu. Ni mamlaka ziliwaambia hatutaki muongee habari za uzima wa Mungu wenu. Lakini akina Petro wakasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Mkumbuke hizo ni mamlaka. Kwa hiyo mamlaka tunaitii katika mambo mema. Sasa kuna hawa ambao kiujumla ni makaburi, sio makanisa hayo, ni makaburi. Kanisa kama halisababishi afya, hao ni vibaraka, ni wevi na wanyang'anyi. Hayo sio makanisa. Na ningependa ifahamike kwamba unapoona kiongozi wa dini au kinachoitwa kanisa anasema tuvae barakoa kanisani, hilo ni kaburi, sio kanisa. Na ningetaka hata mamlaka zijue kanisa linasababisha afya. Kanisa ni chimbuko, ndio kisima cha uzima. Kanisa linasema wagonjwa waende hapo wakapone hapo, wagonjwa wenye ugonjwa wa aina yoyote. Kanisa haliogopi ugonjwa. Kanisa ni kisima cha uzima kuliko hospitali. Sasa ningependa makaburi yasifananishwe na kanisa. Ukiona mhubiri yoyote, hawa ambao wako vimberembere sana, wanaonekana viongozi wa dini wameenda kukutana sui na mheshimiwa, viongozi wa dini si wapo anapoapishwa mheshimiwa, si viongozi wa dini waombe sala anapo. Hao ni viongozi wa dini, viongozi wa makaburi. Hao ni viongozi wa makaburi.